Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ya tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, nakaribisha tupate kuangazia yale yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo, huku kubwa zaidi tunakwenda kuangalia tetesi za soka na tetesi za usajili katika magazeti siku hii ya leo. Dili la Clatous Chota Chama kutoka ndani ya klabu ya Simba na kujiunga na klabu ya Yanga, tunakwenda kukupa saga nzima imekaa vipi, lakini pia tunakwenda kukupa orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa na klabu ya Simba, bila kusahau wachezaji wapya kama kina Makusu Mundele, lakini pia kina Lame Kilawi nao wako mbioni kujiunga na kikosi cha Simba. Kikubwa ni kuombe kama bado haujabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Lakini pia bila kusahau ubingwa wa klabu ya Yanga mbele ya Azam katika ile CRDB FA Cup, pia nalo tutakuja kuligusia siku hii ya leo hapa hapa. Tuanze na ishu ipi? Ishu ya Clatous Chota Chama au wachezaji wanaoachwa na kusaidia ndani ya kikosi cha Simba? Nafikiri tuanze na ishu ya Clatous Chota Chama. Kumrazi, ishu ya Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Dar Young African. Unaambiwa ishu ya Chama ni kwamba wapo viongozi wanaotaka Clatous Chota Chama aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba, lakini wapo ambao wanaona muda wa Chama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba umekwisha, kwa hiyo awapishe wengine. Huku Mohamed Dewji ni moja ya viongozi wa juu sana katika kikosi cha Simba. Wao wanaamini Clatous Chota Chama muda wake wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba umekwisha, na lakini pia Try Again yeye anaona Clatous Chota Chama bado ana miaka miwili mingine zaidi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Na Mohamed Dewji ambaye yeye ndiye boss amesema kwamba kama kuna kiongozi yoyote anaweza kulipa signing fee ya Clatous Chota Chama, yeye yuko tayari Chama aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba, lakini kama ikishindikana basi Chama aende akasaini huko kwingine ambako anahusishwa kwenda kujiunga. Huku viongozi wa klabu ya Simba wakiongozwa na Try Again, hakuna ambaye ameingia mfukoni kwa ajili ya kutaka kutoa signing fee ili Chama aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo Clatous Chota Chama ameshakubaliana baadhi ya mambo kama signing fee, bonus, mshahara pamoja na makazi, bila kusahau usafiri na kikosi cha klabu ya Yanga. Kinachosubiriwa mkataba wa Simba na Chama utamatike, yani umalizike, ndipo Clatous Chota Chama amwage wino kwa kikosi hicho cha Dar Young African. Bana, hizi taarifa sio nzuri sana kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini issue ndiyo iko hivyo. Lakini pia kwa upande wa wachezaji wanaosajiliwa na kikosi cha Simba wako wengi sana, huku Jean Makusu Mundele ishu yake na klabu ya Simba unaambiwa kazi imeanza, Simba Makusu wamefikia pazuri. Huyu ni raia wa DRC Congo ambaye ana umri wa miaka 32 ambaye alikuwa akichezea katika klabu ya Al Khums Football Club ya kule nchini Saudi Arabia. Unaambiwa mbioni kujiunga na klabu ya Simba, huku kijana huyu akipitia vilabu mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika. Na dili la mchezaji huyu unaambiwa liko mbioni kukamilika kwa sababu wakala wake yuko visiwani Zanzibar, alikuwa akishuhudia mchezo wa fainali ya FA Cup kati ya Yanga dhidi ya Azam Sports Club. Kwa hiyo dili lake unaambiwa liko mbioni au tayari limeshakamilika kwa sababu wakala wake tayari yuko hapa hapa Tanzania kwa ajili ya kukamilisha dili lake. Lakini issue nyingine hapa katika gazeti la Mwanaspoti anakuambia Wenger Jose, vita bado haijaisha. Tunakumbuka makocha hawa wawili katika moja ya michezo ya EPL pale Uingereza walishawahi kutaka kushikana mashati, wana vita kubwa sana, lakini unaambiwa vita yao bado haijaisha. Lakini Winga Simba anukia Sauzi. Hapa tunamzungumzia Will Esomba Onana, unaambiwa ananukia kujiunga na moja ya klabu kutoka kule nchini Afrika Kusini. Unaambiwa Willy Essomba Onana, Simba wapenzi na mashabiki kama amewatoka akilini, lakini wa South bado ameingia akilini na huenda wakakamilisha dili lake siku chache kutoka sasa. Kuondoka kwa Willy Essomba Onana kwenda South hakutawacha wengine salama, ambapo kina Babacar Sarr nao wanahusishwa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kutokana na performance ambayo wameionyesha haijawaridhisha mabosi, lakini pia wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kina Babacar Sarr, Jose Luis Miquissone, Fred Michael Kouablan, bila kumsahau Jobe Aishi Salum Manula ambaye yeye anatajwa kurejea katika kikosi cha Azam, lakini pia Henock Inonga Baka ambaye yeye anahusishwa kwenda kujiunga na klabu ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco. Bana, hao ni baadhi tu ya wachezaji ambao wanakwenda kuachwa na kikosi cha Simba. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri hawa wachezaji wakiondoka Simba itatetereka au kuna kitu gani kitaongezeka na kupungua ndani ya kikosi cha Simba kutokana na panga hilo ambalo Simba wanapanga kwenda kulifanya. Lakini gazeti Nipashe habari nyingine kubwa nakwambia Kimmich akerwa na ubaguzi Ujerumani, lakini Diarra achagua kubakia Yanga Sports Club. Kipa huyo afunguka, anahitaji kushinda makombe zaidi msimu ujao, na ndio maana amekubali kuendelea kubaki katika kikosi cha Simba. Kocha mpya Simba ni huyo bana. Makocha wengi sana wanatajwa kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, lakini kwa sasa tayari jina la Alexandre Santos kutoka katika klabu ya Petro de Luanda, kocha huyu anatajwa sana kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club, huku akiwa ameshaaga huko katika klabu yake ya Petro de Luanda. Kinachobaki tu ni kumalizana na kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia gazeti jingine hapa la michezo anakuambia pambano la Tyson la ota mbawa, hiyo ni katika ndondi. Lakini rekodi Real Madrid bwana yatua ubingwa wa 15 Ulaya, Ancelotti apewa maua yake baada ya kuwafunga Borussia Dortmund goli 2-0. Magoli ya Carvajal pamoja na Vinicius Jr yaliapa ubingwa Real de Madrid katika msimu wa 2023-24 wa UEFA Champions League, huku ikiwa ni ubingwa wao wa 15 katika historia ya klabu hiyo pale barani Ulaya. Lakini gazeti la Dira habari kubwa nakwambia Senga akabidhi vifaa vya mchezo Ifakara, huku Simba Sports Club ya soka kikosi kimya kimya. Unaambiwa ukimwona Simba kaloa sio sababu ya kumchokoza. Hatimaye timu ya Simba imeanza kusuka kikosi chake. Simba imefanya vibaya katika ligi kuu, kombe la CRDB, imeanza maandalizi ya usajili wa nyota huku nyota kadhaa wakiwa wameshasajiliwa. Wapo wachezaji kutoka Tanzania ambao wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba, yuko Lameck Lawi kutoka Coastal Union, lakini pia yupo Yusuf Kagoma kutoka Singida, lakini pia yuko Ayubu Ruben Lianga kutoka Azam FC naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini nje ya Tanzania wapo kina Jean Makusu Mundele, yupo Gilberto kutoka Petro de Luanda, lakini pia yupo Derek Furju kutoka kule Medeama ya Ghana, naye pia anahusishwa sana kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini pia Steven Mukwala, Kenneth Semakula naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha Simba. Lakini Gamondi anataka wachezaji kujitunza. Huyu ni kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi, anasema anasisitiza wachezaji wake kujitunza ili kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa anakuambia Kevin John atimkia Denmark, ametoka KRC Genk na kujiunga moja ya timu kubwa pale nchini Denmark. Tunamtakia kila laheri Mtanzania huyu katika safari yake hiyo mpya. Lakini Madrid mabingwa mara 15 Ulaya, Yanga bingwa baada ya kumpiga Azam FC kwa penalti 6-5. Lakini gazeti la Mwanaspoti habari nyingine kubwa anakuambia kuna lingine England vs Borussia Bosnia. Hii ni mchezo wa kirafiki saa 3 kamili usiku siku hii ya leo. Lakini Vita ya Jose Mourinho pamoja na Arsene Wenger, unaambiwa vita hiyo bado inaendelea sana sana sana, wakiwa nje ya uwanja hata ndani ya uwanja, unaambiwa vita yao huwa bado ni mbichi sana. Mtazamaji wa West TV, hayo ndiyo yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa na subscribe kama hauja subscribe, ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukichapisha. Asante na nikutakie siku njema.